Siku zote ukweli uko wazi, licha ya maneno mengi sana ambayo yamekuwa yakiendelea katika mitandao ya kijamii, lakini ukweli uko wazi, lakini pia haujawahi kujificha, na kama unavyojua ukweli unaishi bwana. Sasa kuhusiana na hili sakata la Tundu Lissu kuondoka kwenye chama cha Chadema na kwenda kwenye chama cha CCM, hivi kwanza kwa upande wako unalipokeaje? Hiyo ni next step. Basi hii issue bwana, huenda nikasema kwamba hata kama kuna baadhi ya watu ambao wanaamini, lakini pia hata mwenyewe pia ninaamini iko hivyo, lakini sidhani kama inaweza ika-affect kwa 100% kwamba labda inaweza ikaleta madhara sana, kwa sababu kuondoka kwa Lissu na kwenda kwenye chama kingine chochote cha pinzani sio kwamba labda hakutakuwa na pengo, yani maanake kutakuwa na pengo, lakini pia kutakuwa na ule mwanya ambao bila shaka utaonekana, lakini sio kwa watu ambao wanaamini kwamba Lissu endapo ataondoka kwenye chama hichi, manake chama Chadema kitakufa, lakini pia kitakosa uhai. Yani kwa kauli hii mimi nitaipinga mpaka kesho, tena kwa fakti ambazo bado zitakuwa ni nyingi sana, kwa sababu still bado kuna viongozi pia ambao wamekuwa na power kama kina Godbless Lema, John Heche, lakini pia na wanachama kibao ambao pia kama kawaida wanakifanya chama Chadema kiendelee kuwa huru, lakini pia kiendelee kuwa na uhai mkubwa kabisa. Kwa hiyo kwa Lissu kuondoka kwenye chama Chadema, yani ukweli unajulikana kabisa kwamba kutakuwa na pengo na kutakuwa pia na changamoto, kwa sababu kama vile unavyoona mchezaji anapoondoka kwenye timu yake na akiwa ni mchezaji wa muhimu, yani ikitolea mfano hapa klabu ya Yanga, yani kipindi ambacho aliondoka Fiston Kalala Mayele namba 9 ambayo ilikuwa imetulia, maanake alikuwa ni mchezaji wa muhimu sana. Hivyo kumpata mchezaji kama yeye imekuwa ni kazi na ni changamoto. Hivyo kumpata mtu kama Lissu katika chama Chadema itachukua muda na haiwezi kuwa rahisi, ila kama kawaida tukutane kwenye comment. Hii ni Hatuboi Media.